Na kuna mambo yalikuwa mabaya magumu yenye madhara Maka, lakini wala hakuyatia mkono. Baada ya kuhama kuhamia Madina, uslubu uliotumika kuyakataza mambo kama yale ni uslubu wa kukatakata vipande vipande. Mfano pombe. Pombe hata huko wakati wa ujahilia wenye akili walikuwa wanajua si kinywaji kizuri, lakini mpaka Uislamu umekuja watu wanakunywa pombe na Waislamu wakawa wanatumia. Kwenye Qur'ani tunakuta jinsi Allah alivyofanya istidraji ya kukataza pombe. Kwanza kuna aya inasema yasalunaka anil khamri wal maisir, ewe Mtume, watu wako wanakuhoji kuhusiana na pombe na kamari. Nisema wale wenye akili wanamwambia Mtume, hivi vitu sisi mbona tunaviona havina tija, kwa nini Mwenyezi Mungu havikatazi? Kabla ya kuleta kauli ya kuvikataza, kamnotify mtume wake, kampa taarifa, yasalunaka, watu wako wanakuuliza, wanakudadisi, anil khamri wal maisir, kuhusu pombe na kamari. Qul, wambie hivi, fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas, kwenye vitu hivi viwili muna madhara makubwa na muna manufaa kwa watu. Uadilifu wa Allah kaamua ajibu hivi. Wa ithmuhuma, lakini madhara yake akbaru min naf'ihima, muna madhara makubwa na mna manufaa, ila madhara ni makubwa zaidi kuliko manufaa. Ikaishia hapo, ni kama taarifa tu, hawajakatazwa. Wenye akili kabla hawajakatazwa wenyewe wakakatazika. Tapo kubwa la watu watumiaji wa pombe wakaacha kwa kauli hii tu, wale Allah aliowajalia hidayah wakatumia vigezo vya kimantiki, wakisema hatuwezi kudili na kitu ambacho madhara yake ni makubwa kuliko faida. Maana hata kama ni biashara, unaenda sokoni Kwerekwe kununua mzigo wa 100,000, ukaja kupanga huku unauza 80,000, 70,000, halafu na kesho unarudia tena ukachukue uje upange, utaendelea na hiyo biashara? Wenye akili wakajua hapa tumepewa somo kistaarabu, kitu hichi na hichi madhara yake makubwa kuliko faida. Sasa hichi kwenye soko hakina faida, hakihitajiki. Wenye akili wakajizuilia na matumizi ya pombe. Wengine wakasema haijaharamishwa, haijaharamishwa, wakapiga murji kama kawaida. Baada ya muda mrefu ikaja agizo jingine. Hii sasa ikawa ni agizo, oda. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Sio kwamba Allah anashindwa kukataza moja kwa moja, lakini tunafundishwa na sisi kuyachukua mambo kwa mujibu wa inavyostahiki, taratibu, hayataki pupa mambo mengine. Enyi waumini, msikaribie swala wakati mmekunywa pombe mpaka muwe mnafahamu nini mnachokisema. Kwa kutwa swala tano zimefaradhishwa: adhuhuri, laasiri, magharibi, isha na asubuhi. Asanambie unapiga gongo saa ngapi mpaka kifike kipindi cha swala iwe ishatoka? Naam, au gongo mtanambia pombe haramu. Utakunywa konyagi saa ngapi mpaka kifike kipindi kingine cha swala wewe uwe sober minded, Huna nishai. Na hapa wakapunguka waumini watumiaji wa pombe, wakabaki wengine wachache wasema haijaharamishwa, haijaharamishwa, wao wanasubiri ushahidi kamili. Lakini huku wanaandaliwa nyoyo zao kiimani. Ulipofika wakati mwafaka, Allah akashusha aya ya kuharamisha kwenye sura ya 5. Sura ya pili imekuja kujulisha tu hichi kitu madhara yake makubwa kuliko faida. Sura ya 4 ikawakataza msiikaribie sala mkiwa mmekunywa pombe mpaka muwe mnaelewa nini mnachokisema. Maana ukinywa pombe hata tone of speech inabadilika, maneno huyapati sawa sawa. Kwa maana hiyo utakuwa unapotosha maneno na utaleta maana sio iliyotakiwa. Sasa ukiwa wewe ni mwenye kusali usitumie pombe. Lakini bado watu hawakuacha mpaka ikaja aya ya kukataza moja kwa moja. Ila wenye akili wenyewe walikuwa wanajengua, wasema hii biashara hatutofanya. Hii ni kwa sababu kama Allah alivyosema, kuna faida za watu. Watu wanatengeneza mamilioni ya pesa kwa biashara za pombe. Na mwanzo wa Uislamu ulikuwa unawanyenyekea watu, unasema na akili zao. Ukitaka kuwamiliki watu umiliki nyoyo zao, sio maguvu. Maguvu hayajengi. Kwa hiyo walikuwa wanaandaliwa nyoyo zao taratibu mpaka ulipofika wakati mwafaka, ilipokuja ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Wakaacha moja kwa moja, wakasema sasa hivi imeharamishwa. Sasa hawa watu wa Nabii Shuaib walikuwa kwenye hayo ya haramu ndimo walimowekeza hadhi na heshima zao na vyeo vyao viko huko. Sasa kuwaita kwenye tauhidi na kuwaambia wawe na taa kwenye amri za Allah, waliona kama wanavunjiwa maisha au wanafanyiwa mapinduzi baridi. Hawakukubaliana na dini na hawakutaka watu waikubali dini, wabakie kwenye utaratibu wao ule ule ambao ndo kwa lugha zetu za kisasa ndio uliowaweka mjini. Nadhani nafahamika nikisema hivi. Ule utaratibu wao wa maisha, lifestyle yao ile ile ndo inayowafanya wao wawe juu, waheshimiwa. Ukiwaambia wamwamini Mungu, inabidi sasa washuke chini na kiongozi wao awe huyu aliyewaelekeza kwa Mungu.